Mkoa wa Njombe ambao kwa sasa una jumla ya viwanda vikubwa na vidogo 977, jambo ambalo limedhihirisha kwamba wananchi wake ni wajasiriamali ambao wanasema huduma za bima, ubunifu wa zana mbalimbali na masuala ya bima kwa bidhaa zinazozalishwa ni muhimu likaangaliwa kwa namna ya pekee.
Ili kuleta teknolojia kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali za kuweza kutoa teknolojia zetu tulizo nazo ili Watanzania waweze kuziona, waweze kuzitumia, waweze kutengeneza ajira, kwa sababu teknolojia tunazozileta ni kujibu changamoto zilizoko katika jamii yetu.
Wajasiriamali hawa ni watu ambao wanafanya uwekezaji kwa kupitia shughuli zao, na uwekezaji ule unahitaji kulindwa. Uwekezaji kwa tafsiri ya mitaji, mitaji hii inahitaji ulinzi wa kibima, na kwa kupitia umuhimu huo tumeona tuje kushiriki ili tuwape elimu hiyo.
Jambo sasa hivi ndi jibu la mama kwamba mama, ardhi ilikuwa haina calcium, ndio maana hawa vijana wa kila chakula hawana nguvu, lakini ili calcium irudi, calcium inapatikana kwenye mawe. Haya mawe yalikuja pamoja na udongo wakati wa uumbaji wa hii dunia. Kwa hiyo tukiyasambaza haya mawe, swali lako mama litakuwa limeshajibiwa.
Kununua kitu ambacho sio sahihi, sio hitaji sahihi kwenye shughuli zetu za kilimo. Hicho ndio kinatupa shida zaidi, na mara nyingi sisi tunapo wakulima wa kawaida, unaambiwa tu kwamba nunua mbolea hii, hujapima afya udongo.
Kisa Kasongwa ni mkuu wa wilaya Njombe, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe amesema viwanda vikubwa na vidogo vilivyopo mkoani Njombe vyote vinafanya kazi kwa ufanisi na tija kwa kuwasaidia wananchi.
Biashara mkoa wa Njombe kwa sasa una jumla ya viwanda 977, kati ya hivyo vikubwa ni 13 ambavyo vingi hutumia malighafi zinazozalishwa mkoani Njombe, yani raw material based industries, kutengeneza bidhaa na malighafi zinazotumika kutengeneza bidhaa zingine. Aidha, kuna viwanda vya kati 67, viwanda vidogo 230 na viwanda vidogo sana 667. Viwanda hivyo vinazalisha bidhaa za maji, vyakula, madawa na vifaa tiba.
Katika ufunguzi wa maonyesho ya viwanda vidogo, naibu waziri wa viwanda na biashara Exaudi Kigahe amesema sekta ya viwanda vidogo imekuwa na mchango wa kutoa ajira kwa kundi kubwa la vijana.
Bado mchango wa sekta ya viwanda vidogo na vya kati katika kukuza uchumi na kutengeneza ajira ni muhimu sana. Sekta ya viwanda vidogo ni kundi kubwa ambalo linatengeneza na kutoa ajira kwa vijana wengi. Mchango wa sekta ya viwanda vidogo umejidhihirisha katika mwaka 2022 ambapo umechangia pato la taifa kwa asilimia 7.1.